Oh yeah, e bwana, Harmonize kuilipa CRDB Bank baada ya kushindwa kesi. Sasa hii hapa ni Top Mastory kutokea hapa Top Level. Mimi naitwa African Voice, wakili wa habari kutokea mahakama ya habari hapa nchini Tanzania. E bwana, kama nilivyokuambia kwamba Harmonize kuweza kuilipa CRDB Bank baada ya kuweza kushindwa kesi. Kama unakumbuka kwamba Harmonize alikuwa ni balozi wa CRDB Bank, lakini mwisho wa siku tukaona ghafla mkataba wake na CRDB Bank umeweza kukatika. Harmonize akawa kimya, hatumuoni tena akipromoti benki hiyo. Sasa story kwa hivi, msanii wa Bongo Flava Harmonize anatakiwa kuilipa benki ya CRDB Bank fidia milioni 10, gharama za kesi na deni la mkopo la shilingi milioni 103 baada ya kushindwa kulipa kikamilifu mkopo wa shilingi milioni 300 tokea mwaka 2019. Of course Harmonize na CRDB Bank walikubaliana angefungua akaunti ya kibiashara katika benki hiyo kisha kuweka shilingi milioni 100 na kuifanya akaunti hiyo kuwa akaunti yake kuu katika shughuli zake za kibiashara, lakini Harmonize alikiuka makubaliano hayo. Kwa hiyo ama kwa kufuatia hayo, benki ya CRDB Bank ilifikia uamuzi wa kwenda mahakamani baada ya usumbufu wa ulipaji deni kutoka kwa msanii huyo, ambapo mahakama ilitoa wito mara kadhaa kwa msanii huyo lakini hakuweza kufika mahakamani. Kwa hiyo kitu ambacho Harmonize anachotakiwa ni kwamba kuweza kuilipa kampuni ama benki ya CRDB baada ya kuweza kushindwa kesi yake mahakamani. Na of course kwa taarifa hapa anasema kwamba Harmonize alikuwa anaitwa mahakamani mara kwa mara, lakini kitu ambacho yeye alikuwa anafanya ni kuweza kukiuka wito huo, kitu ambacho mahakama imeweza kumwamuru Harmonize kuweza kulipa fidia, lakini pia kuweza kulipa deni ambalo anatakiwa kulipa. Fidia ni milioni 10, lakini pia deni anatakiwa kuweza kumalizia. Hii hapa ni Top Mastory kutoka hapa Top Level. Mimi naitwa African Voice, wakili wa habari kutoka mahakama ya burudani hapa Tanzania. Nimekuletea story kwamba Harmonize anatakiwa kuweza kulipa deni na kuweza kumalizana na CRDB Bank kufuatia na shtaka ambalo amekuwa nalo tokea mwaka 2019 juu ya ulipaji wa pesa ambazo aliweza kuchukua katika benki hiyo, kitu ambacho Harmonize amekuwa akikwepa kwepa sana, kitu ambacho benki ya CRDB wakafungua mashtaka katika mashtaka I mean mahakamani, kitu ambacho kwanza Harmonize inabidi alipe pesa ambayo CRDB Bank wameweza kuitumia kuweza kufungua shtaka hilo, ambapo kwa jinsi ambavyo taarifa ilivyonifikia hapa ni milioni 10 ambayo Harmonize anatakiwa kuweza kuilipa kwa ajili ya kuweza kufidia pesa ambayo benki hiyo imeweza kuitumia kwa ajili ya kuweza kuendesha kesi, lakini pia anatakiwa kuweza kumalizia deni ambalo alikuwa anadaiwa tokea mwaka 2019. Kufika hapo bwana, sina ziada. I'm signing out. Bye bye.